Mbinguni,
Jina lako litukuzwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu mbinguni, jina lako sifa.
Baba ayelele, oh, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu
Ayelele wa mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Haleluya. Ayo. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako na uje, Baba yetu utukuzwe.
Baba, haleluya. Ayelele, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa milele, ayelele. Oh, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa.
Baba yetu ayelele. Ah. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, haleluya. Ayoyoyo. Ah, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mikono yako mwabudu Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako
Baba yetu litukuzwe.
litukuzwe. Jina lako lipewe
Mungu Baba litukuzwe yelele.
Jina lako linamiwe.
Ewe Yesu, ayeye.
Jina lako lipewe sifa.
Oh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa yoyoyo.
Baba yetu
Haleluya. Ayayaya.
jina lako litukuzwe.
Oh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Baba yetu, ewe Yawe, ayeye. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe.
Baba, haleluya.
Jina lako litukuzwe.
Ayo. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako achilia utukufu mahali hapa, achilia uweza wako, achilia neema na kibali Bwana. Jina lako lipewe sifa mahali hapa. Hakuna utawala mwingine ila wako. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiyebadilika.
Yesu umetukuka Bwana, mfalme wa wafalme umetamalaki, hakuna mwingine ila tu ni wewe.
Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Mungu wa ajabu ni wewe.
Wewe ndiye Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mungu wetu, mfalme wa amani ni wewe.
Papa papa. Sheketelelelele. Rakabaganda. Shadabadadadadada. Jesus.
Jesus.
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Baba litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Jina lako
Jina Baba yetu,
jina lako jina lako liheshimiwe, jina lako liheshimiwe.
jina lako litukuzwe.
Wa mbinguni,
Jina lako
liheshimiwe, jina lako linapotajwa,
jina lako litukuzwe,
lipewe sifa. Baba yetu wa mbinguni,
jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe,
Baba yetu litukuzwe. Baba ayelele, jina lako litukuzwe, Jina lako litukuzwe.
jina lako lipewe sifa, Jina lako litukuzwe.
Baba yetu, Ewe Yawe, Baba,
Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, Baba Litukuzwe.
Jina lako lipewe sifa. Jina lako litukuzwe.
Baba, Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Jina lako liinuliwe. Hakuna jina jingine ila jina lako. Ni jina ambalo linaokoa vijana, jina ambalo linapea vijana nguvu na ujasiri, ni jina ambalo likitajwa mahali panabadilika, ni jina ambalo tumelipea kipaumbele. Nĩsyĩtwa yĩ vinya, nĩsyĩtwa yĩ vinya, jina lililo na nguvu, jina lililo na utawala, jina ambalo likitajwa hata askari wa ulimwengu wanavua kofia, jina ambalo linapewa heshima hata kuzimu, ni jina ambalo linapewa heshima hata huko kuzimu. Hilo jina linapotajwa, kuzimu inatetemeka. Hilo jina linapotajwa, magonjwa yanaondoka.
Amen.
Jina lako likitajwa, mapepo yanaongea na kuondoka.
Yes. Yes.
Jina lako linapotajwa, vijana wanapona.
Ewe Bwana. Yes.
Jina lako linapotajwa, Naamani ameisha ugonjwa wa ukoma. Jina lako linapotajwa, soko inabadilika. Shalabadadadadadada.
Amen.
Leketelia. Ni jina ambalo likitajwa, mapepo yanaisha. Jina ambalo likitajwa, biashara za wapendwa zinapata nguvu. Ni jina ambalo likitajwa, kanisa lako linapata nguvu. Ni jina ambalo likitajwa, Bwana unaonekana. Bwana, ninainua jina hilo mahali hapa. Yesu, ninainua jina hilo mahali hapa. Hakuna jina jingine ambalo itapata sifa. Hakuna jina jingine ambalo litapokea sifa zako.
Yes.
Nguma syaku Mwĩai ikaũsyokea, nĩkwĩthĩwa wĩ Ngai wĩ mũnene. Shadedadada.
Yes.
Pakata, pakata. Inua sauti yako, ita jina la Bwana mahali hapa. Ita jina la Bwana. Jina la Bwana ni zaidi ya mahubiri, ni zaidi ya mahubiri ambayo yatahubiriwa. Jina la Bwana ni zaidi ya mahubiri. Jina la Bwana likitajwa, hauhitaji mhubiri akuhubirie. Jina la Bwana likitajwa, hauhitaji mtu akuwekelee mikono. Ni jina ambalo linatosha. Ĩsyĩtwa ya Yesũ yawetwa, ndũnini ũthi sivitalĩ. Ĩsyĩtwa yĩna vinya. Ni jina ambalo liko na nguvu. Ni jina ambalo liko na nguvu. Ni jina ambalo halina ulinganisho wowote. Shatapakata, lekepeketete, rakapakanta, shapetakata, rakapakanta, masekepekete, rakapakanta. Ni jina ambalo lilipatana na mtu aliyekuwa amegonjeka miaka 38, ugonjwa wake ukaisha na historia yake ikabadilika. Ni jina ambalo likitajwa, ndoa za watu zinapona. Ni jina ambalo likitajwa, kanisa linapona na linakuwa la kiroho. Ni jina ambalo likitajwa, siasa zinaisha hata kanisani. Ni jina ambalo likitajwa, masomo ya watoto yanapata nguvu. Jina, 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 jina. Masekepeketete, mashakatapalanta, lekepeketete, mashekepekete. Bartimayo aliposikia Yesu anapita akielekea Jeriko, alitokea kando ya njia na akakaa pale. Hakuwa anaona, lakini alisikia sauti ya Yesu, akasema, "Yesu mwana wa Daudi."
Jina la Yesu. Yesu ni mwana wa Daudi. Akasema Yesu mwana wa Davidi, niwietei. Yesu mwana wa Davidi, niwietei. Aliita jina la Bwana naite isitwa ya Mafarisayo, etie isitwa ya Yesu, naite isitwa ya munene wa makabuteni, etie isitwa ya Yesu. Asia Yesu mwana wa Davidi, biwietei. No witha matũ maku maikuĩwa nesa, lakini wĩna vinya waita na ĩsyĩtwa. Unaweza kuwa miguu yako haina nguvu, lakini haujafunga mdomo. Ita jina la Bwana. Shadabadadadada. Rekepeketete. Shakatapalanta. Rekepeketete. Shatapakata. Rakapakata. Shekepeketete. Jatiapakalia. Jina la Bwana liko na nguvu kuliko majina ya madaktari wote katika ulimwengu. Shakapata ni jina ambalo lilifufua Lazaro kutoka kaburini baada ya siku 4. Maandiko inasema hata alikuwa ananuka, alikuwa ameanza kuoza, lakini hilo jina lililofika huko kwa kina Mary na Martha, hilo jina likaitana likasema, Zakala za Lazaro, amka, maana katika jina la Bwana hakuna mauti, ni kulala tu. Palipo na jina la Bwana hakuna mauti. Paikikuwa shetani ya Yesu, maana Yesu alikufa na akafufuka, alimaliza mauti katika msalaba.
Oh, Shaka. Yes.
Nimekuja kutangaza jina la Bwana, jina ambalo linaondoa maafa, jina ambalo linaondoa fedhea. Isitwa ila limetaki mako, isitwa ila limetaki yo, isitwa ya Yesu. No kweli wawewete masitwa maingi, lakini mainesa ukutelia. Hili jina la Bwana liko na nguvu.
Yes.
Asekepekete akalapakata shekepekete. Imekuwa maybe umeita majina ya watu wa kwenu yakakosa kukusaidia, ukaita majina ya ngoo yako, wete isitwa ya president weni wa Kenya, weta isitwa ya chifu weni wa kisioni, weta isitwa ya mtumia wa kisio, ukaita majina ya watu wa nyumba kumi, lakini haujapata msaada. Nimekuja kukuletea jina ambalo hata ukileta usiku wa manane bado hilo jina litakujibu. Hilo jina hata ukileta ukiwa hospitalini, hilo jina linakuletea msaada. Isitwa yona waleta wengungane, isitwa yunetona ubika ngungane. Jina la Yesu. Kama kuna majina mengine yamekuwa yakitawala katika anga ya Kalulu, jina la Yesu likaondoa majina yote ambayo yamekuwa yakileta yakirudisha watu nyuma. Kerabeisietwa yao yalamanga idanga isiame bwanano katika anga ya maeneo haya. Ninatuma nguvu za jina la Yesu, ninaachilia nguvu za jina la Yesu. Jina la Yesu likaondoe kila utawala wote wa giza. Jina la Yesu likaondoe kila biashara zote ambazo haziendanishi na neno lake, katika jina la Yesu. Shakapakalata. Kila mifupa mikavu yote iliyo katika soko hii ninaitabiria kwa jina la Yesu, likapate nyama, likapate nyama na ikapate pumzi, ikapate kutembea, ikapate kuwa watu walio hai, watu ambao wako na uwezo wa kupigana vita, watu ambao ni askari wa Yesu, katika jina la Yesu. My Father, my Father, hear my declaration in the name of Jesus.
Inanibidi niseme,
Matendo yako Bwana,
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 inanibidi nihubiri,
matendo yako Bwana,
inanibidi niseme,
matendo yako Bwana.
wewe ni Mungu juu ya miungu,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina.
Wewe ni Mungu
Juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Jesus Christ is here. Pigia Yesu makofi mazuri. Thank you, Jesus, because you are mighty. Father, Lord, we bless you. Father, Lord, we honor you because you are mighty. This is your territory from today henceforth. This is your territory. This is your territory. This is your dwelling place. This is your dwelling place. Oh my God. Hii ni maeneo yako kuanzia leo kuendelea. Ni wewe utaruhusu kile cha kuingia na kile cha kutoka. Yesu niwe wina mwanya yu wa kwathukia kila kiulika vanduni vaa na kila kiumala. Nũndũ wĩ Ngai na wĩ mũseo. Bwana, wacha ukawe mlinzi wa hii maeneo, wacha ukawe mlinzi na ũtia vaa mũsumbĩ ta mũsyaĩĩsya wa ndũa ĩno. Mwĩai, ĩthĩwa wĩ mũsyaĩĩsya, ĩthĩwa wĩ mũsyaĩĩsya ndũanĩ ĩno, ĩthĩwa wĩ mũsyaĩĩsya Mwĩai. Ni wewe utaruhusu kile cha kuingia na kile cha kutoka. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Thank you, Jesus. Pia mwenzako, ukitaka kupona, tazama msalaba. Ukitaka msaada wa karibu, tazama msalaba. Wenda ũvosyo wa vakuvĩ, sisya ngelany'o. Ukitaka msaada wa haraka, tazama msalaba. Sisya ngelany'o. Ambia mwenzako, angalia msalaba. Tazama msalaba.
Yes.
Hallelujah. Thank you, Jesus, because you are good. Take the glory. Take the glory.
Take the glory. I know devil is in danger, but we don't worry. Hallelujah. We don't mind. Shikalabaganta. Yesu alituma wanafunzi wake kwenda kufungua mwanapunda kwa kichaka, na akawaambia mwenye punda akiwauliza, mwambieni Bwana ako na haja na yeye. Haleluya. Utabe muyai ena bata nende na yengoi. Bwana Yesu asifiwe. Ameaenda ili mwekwethia ndena yovetwe kalulu. Yovetwe pamwe na inya wayo. Ko kalulu. Enda mumethasye. Na mwene ndena. Nundu enethie ve andu ala methaa manengetwe mwanya wao bana maitwika nĩ mwene. Amukulia no ula wamwĩa mũke ũthacia anake ma Kalulu. Yenda mumbĩthukĩĩsye. Muimuka mwĩe Yesu ena vata nayo.
Yeah. Hallelujah.
No ula wamwĩa mũke ũthacia biashara cia Kalulu. Ndienda ũkwĩa Yesu ena vata nacio.
Hallelujah.
No ula wamwĩa mũke ũthacia mĩciĩ ya Kalulu. Andũ ma Kalulu nĩenda ũmwĩa Mwĩai ena vata nenyu. No ula wamwĩa mũke ũthacia masomo ma ciana Mwĩai ndena vata namo.
Amen.
Kwa ithuĩ twĩtũmĩtwe.
Aha.
Yesu ako na haja na watoto wadogo. Yesu anavata na anake ala na atumia mailye vaa nukwenda ũmatũmĩa makalikane na atumia 24.
Hallelujah. Shaka.
Jesus. Mwĩai ũtwĩie wĩna vata na andũ maku. Ukatutuma tukuje kuhubiri habari njema.
Amen.
Naomba Bwana kile ambacho umekusudia kufanya kisizuiliwe na yeyote.
Yes. Hallelujah. Yes.
Hata kama Bwana umeamua kuokoa mtu ambaye yuko kuzimu, natangaza usiku wa leo asizuiliwe na yeyote. Hata kama umeamua kuokoa mufu, ondero wamwite kusyũkya mũkw'ũ, asizuiliwe na yeyote.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hapa unisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Shadrach.
Kama Atũmwa kĩlungu kya 3.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Mũthĩa wa mbee na wa kelĩ. Amen. Maandĩko measya, maandĩko measya, na ĩndĩ Vetelo na Yoana mambatie ĩkalũnĩ ĩvinda ya kũvoya saa 9. Na kwaĩ mũndũ ũmwe wasyaiwe e kyonze, nake akuawa akaiwa kĩla mũthenya mũomonĩ wa ĩkalũ ũla wĩtawa Mwanakavye.
Nĩenda wamba ũkulula vu mũomonĩ wa ĩkalũ wĩtawa Mwanakavye. Nataka upigie mstari hapo. Kwa Kiswahili nasema mlango mzuri, uitwao mzuri. Mũomo wa ĩkalũ wetawa Mwanakavye.
Avoye ũtethyo.
Avoye ũtethyo.
Kwa ala mavotaa ĩkalũnĩ.
Kwa ala mavotaa ĩkalũnĩ.
Mũthĩa wa katatũ yasya, na noona Vetelo na Yoana makĩlika ĩkalũnĩ.
Jesus Christ.
Amavoya anengwe ũtethyo. Na Vetelo aimũketeea vamwe na Yoana asya, "Tũsisye." Na amasisya akyasya, "Nũnũnengwa kĩndũ nĩmo." Ĩndĩ Vetelo amwĩa, "Ndina vetha kana thaavu, ĩndĩ kĩla nĩ nakyo nĩkyo ngũũnenga.
Hallelujah.
Syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto wa Nasaleti, ĩkinyĩe."
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kama umesikiza neno, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mpe shangwe zako, shangwe, shangwe za Yesu. Pigia Yesu kelele mzuri. Mstari wa pili unasema, Kuna mtu ambaye alikuwa anabebwa akiwa kiwete, alikuwa anawekwa katika mlango wa hekalu, ulikuwa unaitwa Mzuri, wetawa mwanakavye, lakini ũsenyo nĩ ũyĩtwa ũu no vethĩawa iwete. Haleluya!
Amen.
Huo mlango ukiitwa hivyo, wĩ vaasa ũkasoma yĩsyĩtwa, wona ta vo ũtonya ũtethekea.
Amen.
Jesus. Wĩ vaasa ũkasoma yĩsyĩtwa, nũndũ masyĩtwa ma mĩomonĩ maandĩkawa me manene, wona nĩvo ũtonya ũkwate ũtethyo, lakini ũsenyo nĩ kana ukienda pale wale wengi unapata ni viwete.
Amen.
Halalalala. Mlango huu ulikuwa unaitwa Mzuri, lakini kando na kuitwa huu, iwete syĩthĩwa vu mbingĩ.
Hallelujah.
Hacha dadada. Wetawa mũomo mũseo, mwanakavye. Kumbe wanakavĩtwe ũu, vaina ũtethyo wa mũndũ, vaina ũtethyo wa mũndũ. Ikiwa imerembeshwa namna hiyo mpaka ikaitwa mzuri, hakuna mtu yeyote anayeweza saidikia pale.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata vitu nzuri kabisa, lakini ukichunguza ndani hakuna msaada wowote. Yesu alipatana na mkuyu ukiwa na majani mazuri. Asya, vaa mũtĩ ũndũ ũsanzamũkĩte, nĩndonya ũvatw'a ĩtunda ngaya nũndũ nĩna nzaa. Lakini alipokaribia, ethĩa vai kĩndũ, mpaka akaulaani, nũndũ ũsanzamũkĩte mana. Haleluya! Mungu saidia watu wa maeneo haya. Ya mũndũ, ve mĩtĩ mĩsanzamũku lakini ĩteũtethya. Ve mĩtĩ mĩsanzamũku lakini ndũvaumya kĩndũ. Mĩtĩ ĩsu Yesũ nũkũumanĩa. Kuna kanisa zuri lakini huwezi okokea pale. Ũkathi ũkethĩa kanisa wĩna tiles nzeo, lakini novo vena ilaalai. Wĩna ĩsyĩtwa nene ya sentence mũima, lakini wathi novo wĩthĩa aoi. Novo wĩthĩa andũ onthe ala mathũku. Hii malango inaitwa mzuri, lakini walikĩla vo ila mbingĩ wĩthĩa nĩ iwete. Jesus.
Amen.
Oneka vaandĩkiwe referral, kana vakaandĩkwa sivitalĩ, nũndũ ala aingĩ wĩthĩa mũna awau, ni wagonjwa unapata pale. Mĩtĩ ya mũthemba ũsu yenda ũmanĩwa kalũlũ, nũndũ ĩyĩsa ũtethya andũ ma ndũa ĩno. Jesus. Mũomo wetawa mwanakavye, lakini ũsenyo, mũndũ ũla we wona ta vena wĩkwatyo, athengea, ethĩa kumbe veandĩkĩtwe mana, iwete syonthe syĩthaa vaa, ĩsyĩtwa yĩyĩilye kĩla kĩ nthĩnĩ. Ĩsyĩtwa yĩyĩilye wĩa. Mlango unaitwa mzuri, lakini watu wanatesekea hapo. Mlango unaitwa mzuri, lakini ndoa za watu zinaishia pale. Mlango unaitwa mzuri, lakini familia za watu zinaishia pale. Mlango unaitwa mzuri, lakini watoto wanatesekea pale. Halapatata. Peke pekete. Masheke. Kizungu inaitwa beautiful. Beautiful gate. Beautiful gate. Beautiful gate. Mlango mrembo. Watoto warembo, lakini mate mambo ya mĩsyĩ. Wasichana warembo, lakini ni makahaba. Vijana watanashati, lakini wanakunywa pombe. Kijana ukimwangalia, sura yake ni ya kupendeza, lakini hauwezi pata msaada pale. Hakabada. Jesus! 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 Kujia watu wa Kalulu. Hakuna msaada mwingine, ni wewe tu Bwana.
Syĩndũ ila mbanake nũndũ sina future. Isanzamũkĩte mana, isanzamũkĩte mana, ndĩnĩ vai kĩndũ wosa, ndĩnĩ vai kĩndũ wosa. Yesu anani miti ambayo ina matunda hata kama imechanua majani vizuri.
Jana nilikuwa nahubiri kuhusu njia mbili, nyembamba na pana. Ukifanya utafiti zaidi, utapata hii njia pana ambayo inapendwa na watu wengi ni rembo. Yusuete sindu mbanake. Icho maandiko mekwasya aingĩ mendaa ĩsu. Nayo nĩ ya iwete.
Ona mundu usembete kindu kisio ndesende usembete sitwe nene na yanake na ndesende ni bechao manosu ni kiwete kiwete pailio andu ala matai na kindu matai na mbesa mainja syako mindukia makuwa makaikuiwa bwi mulangoni riu nikenda withie mundu ebasa andu ala me nundu andu mevata masitwa manene nakakusiwa ni syitwa ukoka omona syitwa liwe wavikavo wethia niwete swivo niwokama nakaililio ilevethei niwete itoava nitese kukilia moko andu maithaitha ukethia ni syitwa nene lakini andu mayisi utulia andu mathaithe ukethia ni syitwa inene lakini andu mainengete Ngai ndaia niwete ndaisivao itesi uvaluka nthi ikathaitha niwete ndaisivao ciukite ũvothya mbesa ciukite ũvothya ciukite ũmena shirika. Sema amen kubwa. Shangilia Yesu vizuri. The gate was called Beautiful Gate. Beautiful Gate. With lame people, with lame people, disabled people were all over.
Imulomo thino na atoja umagwala andu maisa sakramenti na maithi kuoa.
Imulomole. Imulomole na atoya umawa, leo mawa, leo mawa atumia ma chama ni makanisa. Na mauma maithio kuweza mipaka. Ono ni mulomo eseo, lakini ni iwete. Israeli andikwa rifaro. Ibo umaetawe rifaro. Wenda wau malate Beautiful Gate. Wenda iwete iwadilate Beautiful Gate. Wenda no matese uloya malate momoni mwana kabie. Wenda no mausukana malate momoni usu mwana kabie. Wenda no maukunokaba malate momoni usu mwana kabie. Wenda ukukuma na andu ala makuwa ndumba latie mulomoni riu nĩ vau akautinda ũyĩthĩnia wako hapo. Maandĩko measya na mũomo ũsu weetawa mwanakavye. Beautiful Gate. Kumbe ilikuwa imejaa wachawi, kumbe ilikuwa imejaa watu ambao wanatembea hivi. Iwete shume toda ithine, iwete shume kumantha Ngai, iwete shume tomantha Ngai, iwete, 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 iwete syauma ũthaithinĩ nici ciathi kwa kwiki kinyamasyo, iwete syauma ũthaithinĩ ciendete kũkuna nzevu kũũlũkĩlya syana nyũnyi, iwete, iwete ila shakapatata yekepeketete shekata makaladia. Kaini alitoka kutoa sadaka na kuma vau alikuwa mwana inya. Kaini yauma kukithaithoni kumya nthembo na kuma vo athi kuna ndili ya wana nilombola nilolike andu ametwa Kaini.
Eka ũkũlya andũ aa maseũvĩw'e va? Maseũvĩw'e mũlomonĩ yĩu. Wamenda, go to
Beautiful gate.
Jesus. Ĩmũlomo yĩikaũkengethye. Mwana-a-asa wĩ vandũnĩ vaa. Peetu anake vyũ kena, lakini matesĩ ũvoya. Matakĩĩte Ngai. You know a beautiful gate, lakini iwete just wenda ũtwaa mwĩĩtu ũtakĩĩte Ngai, na ũkauma inyaku, latie mũlangonĩ yĩu. Latie mũlomonĩ yĩu. Beautiful gate, but with lame people. Iwete, iwete syĩsangata na ithyũ ya sakramenti. Shekete. Rifaro. Ũkengani wusũĩte kuma tene. Ulikuwa unaona huko kwa soko, ve mathangũ mamba waku ukaona Daktari Kajiwe kutoka Ikutha, for example, wa mapenzi, wa biashara, wa ndoa, wa biashara, wa ndoa, ukosefu na nguvu za kiume. Na ũyona mũshirika umĩte kanisani, ũngama gĩtuĩnĩ aumĩĩsye namba. Aumĩĩsye namba 07. Aumĩte kanisani kwasya, "Ndiyo maana ninakuita Jehova. Ndiyo maana ninakuita Jehova." Sababu ũkĩlĩtye moko ũndona, ulisema utaenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Vaiwĩa. Nĩenda ũkwĩa vai. Maandĩko measya sũvĩa ũĩmĩ waku. Maandĩko measya ũĩmĩ nĩ kamutha kanini, lakini nĩ mwaki wĩsaa. Ulimi ni kiungo kidogo. No w'o ũkũumana. Na ũnĩ ndũthi kwina wathi wĩ vuku, nyimbo za tenzi. Jesus. Yesu anapendeza. Ĩla Vetelo na Yoana manamanyie mũomo andũ maitethekea, manambĩĩie kũtembela vo masiĩtye iwete, masiĩte, "Ũngama wĩkinyĩe, ũngama wĩkinyĩe, vandu itethekea, ũngama wĩkinyĩe, nũndũ vandu itethekea, ũngama wĩkinyĩe, vandu itethekea, ũngama wĩkinyĩe, vandu itethekea, ũngama wĩkinyĩe, maana hapa hautasaidika." Tũina kĩndũ tũtonya ũkũnenga andũ ma Kalulu, kĩla tũtonya ũkwĩa, ũngama no yĩkinyĩa, nũndũ ndwĩtethekea ngeitini ĩsu. Aingĩ mekalĩtw'e kũndũ no masyĩtwa. Ngewa nĩendaa kanisa ya KAG. Nenda ũtũmĩa yĩla yĩtwa listĩte kũu. Nenda ũtũlũnja yĩtũlũnje. Nĩendaa kanisa wa Kenya Assemblies of God. Kenya Assemblies of God. Ĩsu no ũndũ ũmwe wa Beautiful Gate. Pakethĩwa iwete nthĩnĩ, no Beautiful Gate. Nĩenda Africa Inland Church, AIC. Pakethĩwa iwete nthĩnĩ, nĩenda ũkwĩa no Beautiful Gate. Nĩenda ĩkanisa ya mũvea, kũya kwitũ metawa ma mũvea, kũu metawa Catholic. Ĩndĩ nĩenda ũkwĩa ketha nĩiwete syĩ vau, ũsu no mũomo mwanakavye, lakini waiwete nthei. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, jichunge na majina.
Chunga na majina.
Ndũkakusiwe masyĩtwa mwana. Ndũkakusiwe nĩ masyĩtwa. Ambayo ndio manevunde nĩ vechao. Ambayo ĩka research. Ũmanye vu nthĩnĩ ve kyaũ.
Mzungu asya, don't judge a book by its cover.
Yes.
Don't judge a book by its cover. Mboli kandinuzi kore ya mavisa mathei. Yeah. Ũkethĩa matuni na kuwonie cover ĩseo yandĩkĩtwe Divine Church of God. Kumbe wĩthĩe mavisa vinyango. Icio cienzene vinyango. Jesus, tupigie Yesu makofi mazuri. Tushangilie Yesu vizuri. Nyandu maka lunda ta ũtavani wa ungi ngaemwa. Mwĩmbĩtĩkĩla nĩ ili au. Nye nitomonge. Maana Yesu aliyeniita aliniambia nihubiri habari ya aina hiyo. Na motavani Yesu nethina ndimina wiki ile ngazoka. Nono ndinamina assignment. Kwa hivyo mbingu imeniruhusu niseme hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kanisa yenu iko na watu watano na wanaomba, kaa hapo. Usiende ile iko na watu 1000 lakini wote wanaombewa kila siku na mchungaji wao. Maisha kuibolea. Kenda kanisa wenyu kila wakati mwithaa na mboya cia one on one mukone pastor na mwitona kwibolea. Nienda ukuyenda lila mubundi wa kwibolea. Hallelujah. Isn't that beautiful gate? You know that you are mono. Why you kina kiwo?
Ayo.
Beautiful gate. Na iwete ndei. Twendete tukanewe kitambaa. Na tuimelethwa kautili. Na tumauta. Mimi nakuambia, that is just a beautiful gate without any solution. Haina msaada wa watoto wako. Hiyo haina msaada wa ndoa yako. Hiyo haina msaada wa masomo ya watoto. Haina msaada wa mzee wako. Haina ũtethyo wa mzee waku. Mambo ikiharibika, enda kwa magoti uombe. Maũndũ mathũka, enda wĩa Mwĩai, my God, remember me today.
Yes.
Mambo ikiharibika, eka ũsemba makanisa nĩlo mena masyĩtwa manene. Kwanza piga magoti, uambie Bwana, ni wewe ulinipea hawa watoto na wananisumbua. My God, ndilikane Mwĩai. Remember me, Father. Ni wewe ulinipea huyu mzee. Bwana, sihitaji kuenda kwa mganga. Hata akienda kwa mipango ya kando, unaenda kwa magoti, unasema, God, Yesu nikumbuke.
Yes.
Sitaki aibu hapa kwangu. Haleluya. Ambia mwenzako, beautiful gate. Beautiful gate. Mlango ambao ni mrembo. Mũomo mwanakavye athũkũmi ma Ngai, lakini haina msaada wa mtu. Haina msaada wa mtu. Ona kavoka yotho kũvoya kĩthekanĩ. Wĩte Ngai ta Yohana Mũbatisi akukumbuke. Haleluya. Unaambia Bwana akukumbuke. Maana ni mlango ambao ni mzuri, lakini watu wanatesekea pale. Hiyo milango mizuri nĩyo ĩtumĩte ona ashirika maingĩ mavenwa itheka. Akewendete mbũi ũete, enda uuze kuku ulete, niombee mtoto wako apone. Enda uuze kichaka, itheka sya andũ itheleile mĩo mwana ĩsu ĩkwĩtwa mbanakavye. Imeishia huko. Na kĩtheka kyathela, ndwĩwa iwe ndokaetekela kana kaku kakũũ. Hauna msaada pale. Ndwĩsa ũtethekea vau. Ambia Yesu akukumbuke. Ambia Yesu akukumbuke. Ambia Yesu akukumbuke. Ambia Yesu akukumbuke.
Ambia Yesu akukumbuke. Watu wa Mungu, tufunguke macho. Tũkavingũke metho. Ona kavai kũũ, nduka mbingĩ kũũ neke research song na ya imasyĩtwa.
Hallelujah.
Zunguka tu, tembea huku. Mbingĩ imasyĩtwa, yeye syĩtwa, I know. Etu hazina majina.
Sinenge masyĩtwa.
Hata hizi hazina majina.
Inenge.
No, yeye andĩkĩtwe M-Pesa. M-Pesa nĩ syĩtwa general.
Inenge masyĩtwa.
Ayo andũ ndayĩthĩa.
Pastor, no ũsyĩte masyĩtwa.
Haleluya. Tafuteni majina muandike. Andika hii New Life. Hii uandike Vision. Ile uipe Agape. Basi kama Yesu.
Yes, hallelujah.
Ile uandike Hope, wĩkwatyo. Haleluya. Peeni duka zenu majina. Yesu Kristo, Ngai aneeie Mose, ĩa ana ma Isilaeli mavake mĩomonĩ yoo nthakame yĩ na ũvano, ũvano wa kalondu, nĩ kenda ĩla mũlaĩka wa kĩkw'ũ ũkũka, akipata hiyo alama ya damu, hataweza kuangamiza Wamisri pamoja na Waisraeli. Haleluya.
Amen.
Ndakananganĩsya Aisilaeli vamwe na Amisili. Nũndũ nĩwatembea, ethĩa ũvano wa kala kalondu akasya, "Ũsu nĩ Mũisilaeli wĩ vau, ũsu nĩ Mũisilaeli wĩ vau, ũsu nĩ Mũisilaeli wĩ vau." Lakini wale ambao hawajajua hiyo siri, mekala au masyĩtwa matevo. Andikeni duka majina. Umesikia? Andikeni majina kwa maduka. Uandike syĩtwa. Kama ngia kanzo. Andikeni majina. Nona andũ ma mĩraa meandĩka Veve Mbesi. Veve Mbesi. Ndiĩsĩ veve maanisha ata. Kuna mmoja wa hiyo kitu hapa atuelekeze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni zuri. Jina ni zuri. Nũndũ ĩsyĩtwa kĩndũ kya mbee nĩ ũvano. Ũvano. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu kelele mzuri. Haleluya. Naomba wale ambao tumeketi tusimame. Sisi tunataka kumalizia mkutano hapo siku ya leo. Na mjitahadhari na hiyo milango ambayo inaandikwa Beautiful Gate, maana haina msaada. Ndani ukiingia, haina msaada. Wale wasichana ambao mnaolewa, wacha niwaambie hii kwanza. Kabla hujaolewa, hata kama mahali unaolewa kuna mali mingi, kwanza enda uangalie kama kuna misingi ya Mungu. Enda uangalie kama kuna misingi ya Kristo. Nũndũ no wĩthĩe vandĩkĩtwe beautiful, imaanisha kĩndũ kyonthe no wĩthĩe o mbesa vu, no wĩthĩe o ũthwii vu, ũkethĩa makalĩ, lakini nthĩnĩ nĩ iwete, wavika vu wambĩĩa kwĩsaini kwa ũwete, ũkalika katika kampuni ya iwete. Voya Yesũ anene. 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 Nũkwenda kũtwaana mwakanĩ. Wĩ mũathime, mbesa wĩ nasyo. Voya Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Nũkwenda kũtwawa mwakanĩ. Wĩ mũathime, ũmbe wĩ naw'o. Voya Yesũ anene. Voya Yesũ anene.
Voya.
Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene. Ũitwawa Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Mũandĩkĩtwe Yesũ mwene mũvoyi. Kĩtutya kyaku ũtulĩtye mwana-a-asa. Ono Yesũ, Yesũ e mũvoyi. Yesũ voya Yesũ anene.
Voya.
Mũandĩkĩtwe Yesũ mwene mũvoyi. Kĩtutya kyaku ũtulĩtye mwana-a-asa. Ono Yesũ, Yesũ anene.
Voya
Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Voya
Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba ĩkĩa viasala.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba ũtwakana.
Voya Yesũ anene.
Voya mwendwa.
Voya Yesũ anene.
Voya mũno mũno.
Voya Yesũ anene.
Ũkwenda kũtwaana mwakanĩ.
Mwana-a-asa.
Voya Yesũ anene.
Voya
Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Voya Geukia mwenzako umwambie hivi.
Yesũ anene. Voya Yesũ anene. Wĩkũna keyboard.
Voya Ũtanamba ũvingũa kanisa.
Yesũ anene. Voya Yesũ anene.
Ũtanambĩa mũkutano.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba ĩkĩa viasala.
Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Aiye.
Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Voya Yesũ anene.
Voya
Yesũ anene. Hata ukiitiwa kazi.
Voya Yesũ anene.
Wetewa wĩa.
Voya Yesũ anene.
Wetewa wĩa Dubai.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba kwaka nyũmba.
Voya Yesũ anene.
Imwe katĩ wa nyũmba
syakĩtwe taoni.
Syĩ na ngwatanĩo na ithembeo sya ũimũnĩ. Nĩwaĩlĩte mwendwa kũvoya.
Ũithama Voya.
Yesũ anene. Imwe katĩ wa nyũmba
syakĩtwe taoni.
Syĩ na ngwatanĩo na ithembeo sya ũimũnĩ. Nĩwaĩlĩte mwendwa kũvoya. Ũithama Yesũ anene. Voya mwendwa.
Voya Yesũ anene.
Voya, voya.
Voya Yesũ anene.
Voya mũno.
Voya Yesũ anene.
Kamata kĩĩmanĩ.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba kũya.
Voya Yesũ anene.
Ũtanamba kũandĩkwa.
Voya Yesũ anene.
Ũyaka nyũmba.
Voya Yesũ anene.
Voya, voya.
Voya Yesũ anene. Wĩkũna keyboard. Yesũ anene.
Naomba Yesu anazungumza.
Voya Yesũ anene.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ĩa mũndũ, voya mpaka Yesũ anene. Ũtanamba ũinga itinĩ isu yandĩkĩtwe Beautiful Gate. Kwanza zungumza na Yesu. Kwanza akuongeleshe. Haleluya.
Amen.
Nisikie kelele za watu wa Mungu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nataka tumalizie.
Pia huku tupate kumaliza mkutano wetu wa siku ya leo.
Hallelujah.
Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama. Hata watoto wenye wako hapa, heshima za Bwana. Ni salama. Hii ibada ni ya kila mtu. Haijalishi sisi ni wa kanisa gani, ni ibada ya Kristo. Hata wale ambao mko huko juu, kama if you don't mind, just come close.
Ni salama.
Hata wale wazee, nawaita tu karibu tupate kuomba pamoja nanyi.
Kwa jina la Yesu. Karibu ya mkutano wa Yesu kwa jina la Yesu.
Salama. Inua mikono yako na uabudu.
Wewe wasi wa Yesu mkaupumzike.
Kila moko mako na wewe Yesu, uko salama kwake.
Ni salama.
Ni salama rohoni mwangu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, wala sichukui laana yangu. Ni salama rohoni mwangu. Salama. Salama na pamoja na Yesu. Salama.
Ni salama
rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ambia Bwana akulinde usiingie katika mtego wa adui. Ambia Bwana akulinde usiku wa leo na maisha yale mengine ambayo utaishi katika ulimwengu huu. Ambia Bwana afungue macho yako ili usiingie katika mitego ya adui kwa rangi na majina ambayo yatakuwa kwa malango. Maana watu wengi wameishia katika manyumba ambayo walivutiwa na majina mazuri, wanatesekea ndani, lakini walivutiwa na majina, sasa wanateseka na wameshindwa kutoka. Lazima wachangiwe pesa na watu, lazima wachangiwe pesa ya chakula na watu, lakini hii ilisababishwa na kuvutiwa na jina. Kuna watu ambao wakiingia kwa ndoa walivutiwa na dhahabu na fedha, lakini ilipoisha sasa wanatesekea pale. Oh. Wengine walivutiwa na pesa mingi katika kazi, kumbe walikuwa wauze mwili wao ili wapate kazi. Sasa hawawezi jitoa pale. Yesu Kristo ametumana usiku wa leo kwa ajili ya maisha ya hao watu. Yesu Kristo ametuma vijana kwa ajili ya kukomboa watu ambao wanatesekea katika maeneo ambayo waliingia kwa kuvutiwa na majina. Shakabakadada. Yesu niokoe usiku wa leo. Nimeteseka kwa muda mwingi. Naomba uokoe watu wa Kalulu. Yeyote ambaye ameteseka kwa kuwa alivutiwa na jina, akuseiswe nĩ ĩsyĩtwa, ela wesioni alaisieni andeũtetheka, yuenda kuma. Naomba Bwana umsaidie kutoka usiku wa leo. Msaidie kutoka usiku wa leo. Shalababababa. Shekepeketetete. Bwana okoa watu wa maeneo haya. Bwana waokoe. Hata kuna mashule makubwa, lakini misingi yake ni ya miungu ya kigeni watoto wetu wanayosomea. Ninaomba usiku wa leo uwaokoe na moto wa adui, uwaokoe kwa mikono
Ya mapepo na majini na masturbation, kila roho yoyote ambayo inaweza lemaza watoto wetu na wakaacha njia za Mungu, ninaomba usiku wa leo jina lako ambalo tunahubiri hapa ikapate kuokoa watoto wetu.
Natuma nguvu zako Bwana, naachilia nguvu zako mahali hapa, naachilia nguvu zako mahali hapa kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa maana unaenda kutenda.
Wengine walienda kuombewa wakapewa chumvi na vifagio, sasa wanateseka, wameuza mali yao yote, lakini hawajasaidika. Bwana, mkono wako uko hapa, waokoe usiku wa leo, waokoe usiku wa leo, waokoe usiku wa leo. Wokovu umefika kwao, haijalishi ni akina nani waliowaleta katika malango haya mazuri, lakini hawaone msaada. Natangaza mkono wa rehema, mkono wa rehema Bwana ukawaokoe.
Shadabadabadabadabadabada. Shekepeketele.
Wengine waliitiwa kazi Bwana, na wale waliowaajiri sasa wanawatesa. Waliwaahidi pesa mingi, lakini wanalipia kwa miili yao. Ninatuma nguvu zako Bwana zikakomboa watoto wako.
Jesus,
Kila projekti zote za adui ninazimaliza usiku wa leo, hazitaendelea tena. Wakati watumishi wako Petero na Yohana walipofika katika hiyo lango, mateso ya huyu mwanaume iliisha. Sasa ninaona haombi pesa tena, amepata nguvu za kujitafutia kwa mikono yake.
Jesus. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Inua mikono yako tu tunapoenda kuomba. Karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Inateseka sana Bwana. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Nataka kunena na Bwana, nataka kunena na Bwana, nataka kunena na Bwana, moyo wangu upone. Yeyote ambaye ako kwa huu mkutano na kuna mateso ambayo anateswa na adui, kuna mahali aliingia bila kujua, alivutiwa na jina. Mahali popote ulipo, inua tu mkono wako tupate kuomba. Jesus Christ. Shalabaganda, inua tu mkono wako, wale wengine wote tufunge macho, maana Kristo yuko hapa na ni lazima ahudumie watu. Wakati Petero na Yohana waliingia mji huo, aliokoa kila mmoja ambaye alikuwa mahali pale. Alama kusimenesi yetu aliuma Yohana meodhiutese kotedeka. Hata kuna mahospitali makubwa unaenda ukidhani utasaidika, lakini condition inapata kuwa kali. Inua tu mkono wako mahali popote ulipo kwa imani. Jesus. Shalabadadada. Naomba wale ambao tumeinua mkono tupate tu kusongea mbele, tufanye hatua ya imani, ufanye hatua ya imani kwa rehema za Bwana. Kuna watoto wako maybe wanatesekea mahali na unaomba Yesu Kristo awaokoe.
Hata kama ni mtoto wako yuko mahali na unataka maombi kwa ajili yake, naomba usongee mbele tupate kuomba kwa ajili ya jina la Kristo. Nguvu za Bwana ziko hapa na ziko tayari kufanya kazi. Maybe huduma yako haiendelei vizuri na unataka Kristo aiokoe. Naomba ufanye hatua ya imani, maana Kristo yuko hapa. Naomba msongee tu bila kuogopa. Nguvu za Bwana ziko kila mahali. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu. Inua imani yako, maana ndio itakupa msaada.
Karibu.
Inua imani yako tu. Moyo wangu upone, watoto wangu wapone, ndoa yangu ipone, huduma yangu ipone. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua, ninakupa sifa. Ni kwa ajili yao watumishi wako waliosimama mbele zako Bwana. Bwana, ninaomba usiku wa leo ukawe ni usiku wao wa mwisho wa kuteseka. Kama kuna kitu ambacho kiliwavutia kuingia mahali ambapo sasa wanajuta na wanatamani kutoka, usiku wa leo ninatangaza neno lako ya kwamba kila mmoja akaachiliwe huru. Kila umwe akadauwe nako kile nakakwate pinya. Jesus. Na kila hali yote ambayo ni ya kudhoofisha, kila hali yote ambayo ni ya kukatisha tamaa, kila hali yote ambayo ni ya kukatisha tamaa, ninaiteka nyara mahali popote ilipo na kuachilia huru ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ingia ndani yao sasa na ukawe suluhisho. Maybe wametembea mahali kwingi wakitafuta msaada, lakini hawajasaidika. Wacha usiku wa leo ukawe ni usiku wao wa kupata msaada wa milele. Kila uwete wote wa kiroho natangaza kwamba wasimame na wakapate nguvu. Kila uwete wote wa kiroho, uwete wa dhahabu na fedha, sasa wakasimame na kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia nguvu za kutembea, na achilia nguvu za kutembea, na achilia nguvu za kutembea hata kwa watoto wao. Na wengine wamekuja hapa kwa ajili ya watoto wao, wengine waume zao, wengine wake zao. Natangaza Bwana, nguvu zako zikafike kila mahali. Maandiko masi yako kwa kutiko kube ulukutatonya kutangia. Na achilia nguvu zako Bwana zikafike kila mahali, zikafike nchi za ng'ambo, zikafike Kenya kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante, ni kwa maana unaenda kutenda. Wacha imani yao ikawape msaada usiku wa leo, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Yesu. Naomba turudi na tuamini ya kwamba Kristo amefanya hali ambayo wapendwa mnapitia. Yesu hawezi tumana hapa bure. Yesu hawezi tumana kwa hiki kijiji bure. Haleluya. Yesu ndiye tumana vamana. Halabaganda. Jesus. Nataka wale ambao tumekaa tusimame tumalize ibada ya siku ya leo. Tuite mtumishi wa Bwana apate. Kama umekaa na hakuna mahali panauma, hata kama unauma na mahali, simama tu na upate nguvu za Kristo, maana ziko hapa.
Upone.
Hakika tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu, hakika tunaye
Hakika tunaye Mungu, wala hatuatishi. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mipango yote. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, hakika tunaye. Karibu mtumishi wa Bwana katika kumalizia sehemu ambayo imebakia. Tupigia Yesu makofi mazuri. Mtumishi wa Bwana anapokuja, watu sisi tuna barikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna furaha, Bwana ametutembelea na ametutendea. Mwanzo ningependa kukaribisha wakubwa wangu, maana nimeona wamefika. Kuna mtumishi wa Mungu mahali pale ambaye alinituma kihusiani. Kwa hivyo niko na furaha sana Pastor Ben kukaribisha na assistant wako mkuje msalimie hii kongamano. Karibuni sana. Wale wengine mfuateni, wale mmetoka KAG Kalulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mweuke mkethanie nde, mkethanie. Mimi sio mkubwa wake, mimi ni worker. We are working together. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kabla hawajasalimiana, tunataka aitishe crusade nyingine. Kwa hiyo mwende mjipange muje tena. Mwekalanganga, mwekalanganga. Mbona mwibazi amen.
Amen.
Mwekalanganga, eh? Mwazie nene amen.
Amen.
Omea mwazie amen. Mwekalanganga muke ingi.
Amen.
Hallelujah. We love you guys. Please come again. She has done a good work. We thank God for that. I was not able to be around, lakini she knows that, yes.
Shedi.
Hallelujah.
Shedi.
Alama kwa mkoka yingi. Please you yingi. We need you back. Amen. Nita wa Pastor Ben, we work together. Mimi sio mkubwa wake. Yeye anaitanga mimi hivyo. Huwa anapenda hivyo. We work together. Ambia niye na milile moko. Ni sawa, lakini we work together.
Amen.
Amen. Hallelujah. Please come again. We love you guys. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Daniel Nzau Nyamai, ninakuwa katika kanisa la KAG Kalulu. Huyu ametoka ndiye pasta wangu, pamoja na ndugu yangu hapa ndiye pasta wangu vile vile, na tunasukuma kazi ya Bwana tukiwa pamoja na wao. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Tulikuwa na nyinyi juzi. Majina yangu niliwaambia, kama nirudie.
Ukitaka.
Naitwa Motie, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibu missionaries. Najua kuna kitu moja najua. Hata kama umetoka ndini gani, Yesu ni ule ule tu. Na ukisikia missionaries wamekuja, labda hapo ndipo muujiza wako uko. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka hapa, usiende kusema wale watu walitoka kwa kanisa ya KNG. Hata labda wakitoka hapa sijui, lakini wanaenda kwa kanisa ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila unahitaji kiko na wanadamu wamepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa watu wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wageni wetu karibu tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wale mmetoka makanisa tofauti, karibu tena. Na kile naweza sema, Kalulu mko na upendo kiasi. Maana hapa naona nyuso mgeni kutoka kwa ndini zingine, lakini kuna mahali unaweza enda upate crusade ikiwekwa, hakuna kanisa ingine inakuja. Juzi nilisikia pastor wa hapa around pia wamehudhuria crusade, nikasema glory to God, kwa sababu unaweza enda kwa kijiji fulani upate hakuna pastor anakuja.
Eh? Nenga chetha okanda tika o mimi na ikwata chini katetemeka.
Kama ni ya KNG ni wao wakule na wapike.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu maana wale wamekuja wameleta neema ya kuunganisha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Yesu Kristo sio upendo kama wa mwanadamu. Labda kama wewe ni mchungaji uko hapa, unaweza penda hao watu wote wakuwe wako, lakini haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunga wale umepewa, na ule mwingine achunge wale wake, wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiweni sana wageni na karibu tena. Asante Pastor.
Yesu makofi. Ningependa kumkaribisha mzee mwingine, nimeona ameokoka sana. Kuna kuokoka na kuokoka sana. Kwa hivyo jamani, karibu, ama nimesahau na jina. Karibu usalimie ili kongamano na uwatie nguvu. Nimeona uko na upendo mwingi.
Haleluya. Hata we Yesu. Hata we Yesu andu ma Ngai.
Amen.
Kalulini twivo. Kalulu.
Live.
Ni asia eyu tuambie mita Yerusalemu nzau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sie maitu sie tusumbuka mana patena kindu kisio choneka vanduni va. Hata we Yesu.
Amen.
Kwa nenda kumukulia ndo mangai ili twinoka vana masitwa makanisa twenda ou hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Kiwo uchona humunthi endo thi ukambie experiment kwaku wenu kamusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia muyungu yungu usu wa kwenda kuthimbe wa Mwiyai mukulie ni ambia va nikenda unduma yaku ikaungame. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Utangio waku ukaungame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatayo Yesu andu ma Ngai.
Amen.
Tiise natikisokomania kuya Kitui no kwisa kuona mwana ucio avita. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Asunga muno yana wiyana. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuya twakomana ndwa ngali nene isila ivila mbingi Kenya. Ila ya Ruto ivila mbingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa utu itwa ngali noni twaile tukutwangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uboni watabanwa Kalulu na nenewe moyo eno mangai hata we Yesu.
Amen.
Twina mubea piu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini si muke watwekala bana watwekala. Haleluya. Kako nei osti olo tuthokisie bandone ba. Haleluya. Ni asia nundu wa kwithia andu no kwiona na kuthia. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Pe andu maingi piu. Nola ukona mathika sindu ila itailite kisioni ona nyumba kumi ni nalea nundu itindo ila ukona ithe titinda nasio o mbingi o ila ukona anake ma muika tuyika isu ni twasikite na tukalea kuona vaita. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Nikitonya kukuemea no kesa ithia vala ithaku na kubikitie ndwi vandu vangi mwana acio utonya kwitwa. Hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We wikwata wa mukuka no Yesu ikwata usu no yasia musi na musi wenu withela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina ina mwana asonge ambia eka ngalama ya muthanga ula ukamumbia ila uendete baya nundu tunena maundu maingi na nundu be vandu tuendete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nye Emmanuel nasia muthanga ula mukambikisia niwe wito wa huo ni baya kabulini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ngumba uthi vikabu be vandu yonete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wikulania zindu cia nthi ino no cia mana ona tikaunenga nundu Biblia kwa cio no kanengwe nthi yonthe ukakua uno ni chau. Hata we Yesu.
Utena Ngai.
Lakini kalilikana no yika masabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uni asia andu makalulu ni twatana nye nigwa moyo no kethia ninukie na ciana ciakwa ii ni ciana ciakwa twithiaga vamwe na mwii ni wikite nesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Na nendo munenga challenge ciana ila cia youth omwasi ciana kia meva makalulu kokili moko menu, kokili moko menu wethe wikibeti na wita kana nyene nene ciana civa kana nendo point ite ni wisiwe mwanarika wa ba kokilia kwoko kwako kakuikale yulu ekana ina ala tukie mission kaukilia nena etu asio baya naona imwana basi usuite ki alame kwasia no moke Kitui makaete ndeto tesu yaetwe ni ciana cia Kitui ba kwoko kwaku kwithiwe yulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuu ni muthuthia ciana cia Kalulu. Bwana Yesu asifiwe. Pala ithuĩ tũvĩtĩte ta atumia. Bwana Yesu asifiwe.
Vala twĩsĩlĩtw'e na atumĩa aithe maitũ tũkavika. Bwana Yesu asifiwe. Yu oyu ninywe kizazi cha kwosa ũvoo na vinya. Hata Yesu. Vala ithyĩ aithe maitũ matanatũvikya. Vala andũ ala maitũ akũwe maitũ matanatũvikya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩona ngalĩ vaa yĩsĩa amũika mai makatavany'e Kitui. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩtũmũtũnga andũ ma Kitui, nĩtũmũtũnga. Nĩtũmũtũnga kw'oko twasya au hata we mwana wa Ngai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunia Yesu makofi. Athimwe mũno na Mungu wa Mwĩai. Amen.
Nikula cia missionaries cionthe ila ala mumie Kitui muke vano tumwo visa kanisa wa KAG Kiusiani mwiandae kana tumwe visa na aeni maitu na Ngai aitwathima ku missionaries monthe muke vani kana mukatona yoku alafu Ambrose nake ayuka ni kana tumwe na andu ma kanisa. Missionaries maitu mabona ku at least matongowe ni Emmanuel. Missionaries wote fanyeni haraka, naona gari yenu imesimama pale. Kanisa la Kiusiani KAG mjiandae.
Amani yaseuvise chambo cha kumumina Molitikai. Aseuvise chambo. Chambo. Amani yaseuvise chambo cha kumumina Molitikai. Aseuvise chambo. Chambo. Tumia kithimo chaku yinzi yangi maima. Tumia kithimo chaku yinzi yangi maima. Kosa kate kumesha wambe withime. Kosa kate kumesha wambe withime. Nikisa kuthikikate ukakikadikikoka. Nikisa kuthikikate ukakikikoka. Nikisa kuthikikate ukakikadikikoka. Nikisa kuthikikate ukakikikoka. Nikisa kuthikikate ukakikikoka. Nikisa kuthikikate ukakikadikikoka. Mana munu wa imanu konzo wa mundi. Ai manu konzo wa mundi.
Eh, kama mmemaliza mnaweza mkarudi.
Mundu wa imanu konzo wa mundi.
Kanisa la Kiusiani KAG.
Ai manu konzo wa mundi.
Kula wisiani la Kiusiani KAG. Kata tena ishini mo.
Kumana chaupenda kumina Molitikai.
Familia ya Mkata wamekuwa msaada sana kwetu, mnaweza mkakaribia. Familia ya Mkata mnaweza mkakaribia kanisa la KAG Kiusiani.
Kumana chaupenda kumina Molitikai. Asa
Fanya haraka, naona gari imesimama. Mtolewe na hao missionaries.
Cheo nataka muteo. Cheo,
Bei Mukata, bei Mukata.
Osakate kumesha wambe withime. Nikisa
Wameosia watu na Mungu ametupa neema.
Nikisa
Elisa, sijui umeachwa hapo ukifanya nini, umetusaidia sana. Wewe sala, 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 karibia.